Nabii mkuu na kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, linalopatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7, Jeremiah Kioko anakualika kwenye ibada kubwa.
Jumapili utapanda hii madhabahu hapa. Jumapili utapanda hii madhabahu hapa. Na ukipanda hii madhabahu nitakuwa pia na kupitisha kwa mlango. Why? Maana ukiwa na madhabahu ya kijamii ya kwenu hakuna mlango ufunguka mzuri. So nitakupitisha kwa mlango na upite juu ya madhabahu. Madhabahu ya kujirudia, madhabahu ya family altar itaenda yote. For your information, kile Mungu alikuahidi hii mwaka haitaisha kama hujapokea. Narudia tena na tena, kile Mungu alikuahidi hii mwaka utakipokea, no doubt.
Kama unaweza kukumbuka hii msichana yako nilikuwa tu hapa kitambo, kama unakuja kuombea juu ya mtoto. Sasa nimepata mtoto. Leo nimeleta yeye, hii ni familia yangu sasa.
Ngoja, ulikuja nikuombea upate mtoto?
Sasa nilikuwa kama huyo msichana wangu nilikuja kwa hii church na wa mama yake.
Yes.
Sasa mama yake ni bibi yangu ndio huyo. Umenateseka sana tangu apate hii mtoto. Ujue kama umeoleka kama mwaka 5 kama hujapata mtoto.
Mtoto. Mtoto wako ama bibi yako?
Mtoto wangu.
Oh, mtoto wako. Apati mtoto na bwana yake.
Na bwana yake. Sasa vile amepata mtoto. Sasa leo hii nilikuja kubarikiwe kwa hii kanisa.
Mnakaa Kenya ama Uganda?
Mimi sasa nakaa Kenya, lakini watoto yangu nimekaa Uganda.
Ukamuita akuje.
Akuja alete hiyo mtoto aombee kwa hii kanisa ya Jeremiah.
Na hii guruguru imetoka Uganda.
Imetoka Uganda.
Hii imetoka Uganda.
Uganda.
Kwa Museveni. Hey! Mtu asimame aseme ya. Tumevuka mipaka, tumepata guruguru. Inaitwaje?
Inaitwa kulukulu.
Inaitwa guruguru. Kikamba ile tena?
Bata Muzinga.
Eh?
Bata Muzinga.
Bata Muzinga. Kikamba kwetu inaitwa Mbata Muzinga.
Bata Muzinga.
Bata Muzinga.
Sawa sawa.
Sema Bata Muzinga.
Bata Muzinga.
My sister have been spent like 5 years in marriage Mtoto.
without child. Yes.
So there is a day we come here to pray.
Yes.
That time, there is a prayer of enter through the door.
Yes.
So we enter.
Just wait, just wait.
Child.
That day is the day people go through the door.
Yes.
Hiyo ndio ibada tunafanya tarehe 3 ya mlango. Utapewa kazi, utapewa pesa, mlango yako itafunguliwa. Kama hawa wa milango yao ilifunguliwa wakapata mtoto baada ya 5 years, kwa sababu hiyo mlango ndio inasababisha niende mlimani for two weeks. Utapita kwa hii mlango na upite kwa madhabahu.
Nabii wa Mungu aliyepewa fimbo ya Musa, Jeremiah Kioko, atatumika na Mungu kukuongoza kwa maombi.
Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, kila madhabahu yaliyo ndani yangu, sema kwa sauti, kila madhabahu yaliyo ndani yangu mabaya, kuanzia sasa yateketezwe na moto, yateketezwe na moto. Naona nyungu tatu zikipasuka za wachawi. Naona nyungu zilizowekwa majina ya watu ikipasuka. Naona nyungu iliyowekwa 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 majina ya watu ikipasuka. Hebu somebody pray, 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 pray. Kemea wachawi, kemea wachawi, kemea wachawi. Prayer, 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 prayer. Kuna maroho ya giza, kuna maroho ya mashaitani. Naona yakamatwa, naona yanakamatwa. Roho ya mashaitani, roho ya nguvu za giza, roho ya nguvu za giza. Naona moto ukiwa umeshuka, naona moto ukiwa umeshuka, naona moto ukiwa umeshuka, naona moto ukiwa umeshuka, naona moto ukiwa umeshuka. E ba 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 ba. E ta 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 ta. Moto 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 moto. Madhabahu ya giza, madhabahu ya moto, madhabahu ya uchawi. Naona moto, naona moto, naona moto, naona moto. Wapendwa, naona moto, naona moto. Ipa pa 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 pa. E ta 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 ta. Naachilia fire, naachilia moto kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila roho ya giza, kila roho ya mapepo, kila roho ya mashetani, nimeshika mateka, nimeshika mateka. Roho ya majini, roho ya devil worshiper, come out now.
Kisha kila Kwa madhabahu matakatifu ya Mungu ili kuharibu madhabahu ya giza, kama vile madhabahu ya kijamii, madhabahu ya mikosi, madhabahu ya ukosefu wa vitu, madhabahu ya kifo cha mapema, madhabahu ya utasa, madhabahu ya kutokuolewa na nyingine nyingi zinazotesa na kuzuia mafanikio ya mwanadamu.
Aifungua katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wale mko kwa laini sasa mtanifuata, maana utakapopanda pale kwa madhabahu, ukishuka upate mafuta yako, your life imebadilika. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa naweza kuona mbali kwa Roho. Teremka, neema ikutoshe. Hii ni ripoti ya daktari, uende theater kesho. Mimi nataka nikupe ripoti ya Jeremiah na Yesu kwamba hautaenda theater kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Baba, ninainua barua hii mikononi mwako. Naharibu mipango ya hospitali, naweka mipango ya anointing kwamba hataenda operation, atapona. In Jesus name. Free. Mama, free. Unasikiaje mguu?
Hii mguu kutoka nikuje imekuwa ikinishika hata nikiimba praise. Shetani hakuwa anataka, lakini nikajikaza. Inaniuma mpaka hapa. Sasa wanasema pia nasikia vizuri.
Saa hii kwaje? Eh?
Nimepona.
Umepona, angalia.
Nilikuwa
Hey! Simama, sema yeye.
nimepona.
My God.
Nimepona.
My God.
Nimepona.
My God. Mtazamaji amepona. Nini ilitendeka tangu Sunday? Ulikuwa uende operation Monday. Barua niliiona. Na walikuwa wamesha kubuku.
Kabisa theater. Apostle sikuwa natembea. Mimi nilikuwa kwa nyumba ni kulala throughout. Siendi church, siendi wapi.
Sunday ndio hiyo, barua ndio hiyo. Barua ndio hiyo. Nikamwombea hapo, inaitwa mkono wa power. Aha, unaona hapo akarukaruka. Akaruka hapo, akatupa barua. Unaona, wasimamishe hapo kidogo. Sasa hiyo barua alitupa hivi. Hiyo ndio muujiza wake. Madhabahu hii inafanya kazi. Nasema hii madhabahu inafanya kazi. Nasema hii power inafanya kazi. Nasema hii power is working. Nasema hii neema inafanya kazi.
Nabii atakupandisha kwa madhabahu matakatifu na kukukabidhi mafuta ya upako ambayo ameyaombea kwa siku 14 mlimani.
Na mafuta yale itakuwa ni ya kuvunja madhabahu ya kujirudia. Kuna madhabahu umepambana naye tangu Januari. Unaona kama inaenda, baadaye kidogo inarudi. Kuna situation umeiombea, unaacha kama imeenda kabisa, kidogo inarudi. Kuna situation umekuwa naye, kila wakati unaondoka lakini inarudi, kila wakati unapinduka lakini inarudi. Sasa tunataka tupangusane naye. Vile mtu pangusa vitu, tunapangusa namna hiyo. Hawe ni rafiki tunapangusa, hawe ni familia tunapangusa, hawe ni nani tunapangusa, once and for all. Kwa nini tunafanya ibada hii? Tarehe 3 tutafanya ibada ya mlango na ya kupanda hapa kwa madhabahu. Ibada ile hatutafanya tena mpaka 2024. Ibada ile ni ibada ya kufagia chochote kimetufuata mwezi wa 11 na mwaka wa 2023. Come out. Come out. Come out. Toka mara moja. Come out. Chukua mzigo. Wewe kifo. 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 Wewe kifo. Wewe kifo. I command you. I command you.
Enda naye.
Yeah?
Enda naye.
Kifo.
Enda naye.
Toka mara moja. Toka mara moja kifo.
Enda naye.
Toka. Nimejijaza.
Wewe ni nani?
Kuja. In the name of Lala. Kamguu kamoja tu. Pa.
Kwisha. Mimi naitwa Jeremiah. Shh. Fanya hivi. Nasikiaje mwili sasa? Umepata nguvu? Ni mapepo tu ilikuwa inanyonya. Kwa free. Damu ilikuwa imetoka muda gani?
Ni wiki mzima na inatoka na side za nyuma.
Wiki mzima. Side sio mbele.
Sio mbele.
Inatoka tu ukienda choo kubwa.
Ukienda choo tu hivi inamwagika mingi kabisa.
Inamwagika. Lakini sio nasikia uko na nguvu. Kila madhabahu ya uchawi, kila madhabahu ya kutokuoa, kila madhabahu ya kutokuoa, ya kutokuolewa, ya kutopata kazi, utanunua magari, madhabahu ya umasikini, come out in the name of Jesus. Kila madhabahu iliyokusanywa na waliotutangulia na wakaiacha na inatudhuru, kulingana na maandiko, kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa 7 inasema baba zetu walitenda dhambi na hata hawako. Ninakuja kinyume na hiyo madhabahu ile babu yako aliacha ambayo inakusumbua wewe na inasumbua watoto wako. Catch fire kwa jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu. Ile madhabahu ya babu yako aliacha, vunjika kwa jina la Yesu. Ile madhabahu ya nyanya yako aliacha, vunjika kwa jina la Yesu. Hakuna madhabahu ya zamani itakusumbua kuanzia leo in the name of Jesus.
Walete wagonjwa, wanaoteseka, waliochelewa kufanikiwa na waliokatika moyo. Viwete wametembea, viziwi wamesikia, na magonjwa sugu yanapona, na wenye kuonewa na muovu shetani wamewekwa huru kwa jina la Yesu.
Kile walinitengenezea waingie wenyewe kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Inua mikono kabisa juu. Hey, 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 hey. Inua mikono kabisa juu, juu kabisa. Hey.
Kanisa letu liko Nairobi Building, ghorofa la 7, opposite na Wakulima House, karibu na Markiti Market. Usikose Jumapili hii.